Ukweli haujazungumzwa, lakini uongo umezungumzwa. Watu wa mwanzo wa mahesabu walikuwa kwa watu weusi. Watu wa mwanzo waliojua kusoma na kuandika ni watu weusi, wale wenyewe mnaita mafero. Kama sio mafero hapa duniani, ilikuwa sisi hatuna alphabet wala hatuna mathematic. Umeona eh? The mathematics start with our ancestor, the Pharaoh au Firauni wewe unawaita the king of Nasubiti, hiyo ndo jina lao. Umeona eh? Au kina Galileo, kina Ptolemus, kina Homer, kina Hippocrates. Umeona eh? Hao wote wanatakiwa waje hapa Afrika kuja kusoma. Wagiriki hawajui kusoma na kuandika hao, mpaka waje kwetu sie, kwa sio watu weusi. Sisi ndo watu wa mwanzo, mpaka hao Waarabu hao hawajui kusoma na kuandika mpaka waje kwetu sie watu weusi, babu zetu wale Wanubi, Wakushai, umeona, Washemerians, umeona eh? Wako wengi sana wale makingi, wote hao ni makingi hao. Ehe, yale majina sijui ya Fero, Firauni, yale sio majina ya kweli, yale yametolewa kichuki na Waarabu na Wazungu, wana majina yao na wao. Na ile Egypt sio jina la kweli, Egypt ni jina la Wagiriki. Umeona, sijui wewe ukiita sijui na yale majina mengine ya kina Salah pia sio majina ya kweli. Kina Salah pale wapo Egypt 640 AD, wezi wakubwa. Umeona, usidanganye sie, sisi ni watu tunakutizama wewe tu, mwizi mmoja. Umeona, huyo Hippocrates, Hippocrates tunaambiwa ndo father of the medicine, the Greek man, sio father of the medicine. Hippocrates, he was in Egypt to learn about the medicine for king we call Imhotep. Walivyomaliza wakambadilisha jina yule kingi. Ni kama vile Waislamu na Wakristo kubadilisha watu majina. Yule kingi anaitwa Thutmose the third, wanamwita Musa, wanabadilisha majina tu, kazi yao kutupoteza sie. Na yule Imhotep naye akabadilishwa jina na wale Wagiriki, umeona, wakamwita the father of medicine kwa Greek wanamwita Aesculapius. Lakini hakuna mtu anaitwa Aesculapius, ni yule king yule alikuja na mahesabu, yule mtu mweusi anaitwa Imhotep. King huyo, mtizame Imhotep, engineer, the mathematic.